Mambo vipi jamani, nimekuwa nikizungumzia maendeleo ya bara la Afrika. Sasa kuna PhD tatu zimenifata, zinaniuliza maswali magumu. Bwana mdogo, wewe unazungumza maendeleo ya Afrika, unaongea vizuri, lakini tunatamani kujua ni namna gani ambavyo una define maendeleo. Na mimi nikasema okay, hilo ndo eneo lenyewe ninalolitaka. Mimi na define maendeleo kwa kutumia tafiti. Siongei tu vitu ambavyo najisikia, ninasoma vitu na ninazungumza kulingana na wasomi mbalimbali. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Sears mwaka 1970 alisema maendeleo ni uwezo wa kubadilisha maisha ya watu unaowaongoza. Alitaja vitu vitatu: unemployment, poverty and inequality. Anasema huwezi ukasema kama kuna maendeleo kama hivyo vitu vitatu vipo. Huwezi ukasema kuna maendeleo kama kuna umasikini. Huwezi ukasema kuna maendeleo kama kuna gepu kubwa kati ya walionacho na wasionacho. Huwezi ukasema kuna maendeleo kama hakuna usawa, yani kuna gepu kubwa. Umeona? Huwezi ukasema kuna maendeleo kama kuna namba kubwa ya watu ambao hawana ajira. Huyo ni Sears mwaka 70. Haya, mtasema mbona unaanza na watu wa mbali? Nakuja kwa Mwalimu Nyerere. Yeye mwaka 1968 vitabu vyake vyote mmesoma vya maendeleo, kiwemo na kile cha Maendeleo na Uhuru. Yeye anasema maendeleo it's about respect of human dignity, kuheshimu utu wa watu. Maendeleo ni kuwahusisha watu wote wa jinsia zote, watu wote na kuwashirikisha mambo. Maendeleo it's about empowerment. Maendeleo it's about uhuru, kuwa na uhuru na uwezo wa kuwalau watu kufanya vitu vyao. Hayo ndo maendeleo. Huyo ni Nyerere mwaka 1968. Isome hata sera yake ya ujamaa na elimu ya kujitegemea. Ndivyo ambavyo alieleza kuhusu maendeleo. Ngoja niwe natembea tembea kidogo nisiwachoshe. Huyo ni Nyerere. Haya, mtu mwingine ambaye mnamtaka nani? Labda Sears. No, Sears nimemzungumza. Labda tuje kwa Todaro. Todaro yeye mwaka 1999 kupitia kitabu chake alidefine maendeleo kwamba tena kwenda mbali na Nyerere, anasema it's about improving quality of life, kuboresha maisha ya watu, kuondoa kuwepo kwa matabaka baina ya watu, kuondoa kuwepo kwa gepu kubwa baina ya matajiri na maskini. Hicho ndo kitu ambacho alidefine. Huyo huyo Todaro mwaka 2003 akaja kuandika kitabu na mtu mmoja anaitwa Smith. Wakaandika kitabu kizuri sana, one of the best book nimesoma kuhusu maendeleo. Wanaongeza vitu vingine ambavyo vinahusiana na masuala ya maendeleo. Umeona? Wakasema maendeleo it's about having both quality and the quantity of life. Maendeleo ni kuwa na vitu vyote, sawa, wingi na ubora wa maisha. Yaani kama una shule ziwe nyingi na zote ziwe bora, sio una shule nyingi afu sio bora, hayo sio maendeleo. Umeona? Huyo ni Smith na Todaro 2003. Kama ni hospitali inabidi ziwe nyingi afu zote ziwe bora, hapo ndo tunasema kuna maendeleo, na sio maneno yangu. Umeona? Haya, labda hao hao jamaa Smith na Todaro nimesoma kitabu kizuri sana wameandika 2003. Baadaye 2009 wamekuja kuandika kitabu kingine kuhusu maendeleo, wakaongeza kwamba maendeleo ama development it's about empowering marginalized communities, wakazitaja au marginalized groups, kuwapa nguvu wale watu waliotengwa ama waliokuwa wapewi nafasi sana, wanawake kuweka kwenye maendeleo, wanawake kuweka kwenye sera. Umeona? Watu, jamii za watu ambao wametengwa, wamekaa huko na nini, sitaki kutaja watu msije mkaniambia nafanya tena stereotype, lakini ni kuwahusisha, na hayo ndiyo maendeleo, ndiyo maendeleo ambayo alikuwa wanayasema Smith na Todaro. Umeona? Hiyo ndo definition. Kwa hiyo mkiniuliza bwana mdogo, wewe unatoa wapi definition kuhusu development, nitawaambia hivyo. Umeona? Yeah, haya, labda tuje kwenye okay, sawa, ngoja niongeze kitu kimekuja kichwani. Labda tuna dira ya maendeleo ya 2050 ya Tanzania. Dira 2050 ni ya maendeleo. Hii nayo ukiisoma vizuri, mimi nimeisoma yote. Ukiisoma vizuri inakupa perspective nzuri sana kuhusu maendeleo. Inakupa perspective na definition nzuri kuhusu maendeleo. Sijui umeona. Kwa mfano, dira yenyewe inatuambia it's about human centered Development, maendeleo yanahusiana na watu. Umeona? Maendeleo ni watu, maendeleo ni vitu na watu. Ukisoma dira inakuelezea kwamba development it's a human centered perspectives. Wanataka mawazo kutoka kwa watu, mawazo hayo ndio yatarani maendeleo ya taifa. Umeona? Kwa hiyo watu pia wanashiriki kwenye maendeleo. Kukomboa watu, utawakomboa kifikra, utawakomboa kiuchumi, utawakomboa kisiasa, lakini pia hata mawazo yao kwenye kuleta maendeleo yanahitajika. And that is how we do with development. Yaani kwa mfano, ngoja nitoe perspective ndogo. Kwa mfano, huwezi kupeleka daraja kwenye sehemu ambayo inahitaji hospitali. Umeona? Kwa hiyo maendeleo lazima waulize watu, hawa watu wanataka nini, vipaumbele vyao ni nini, kwa sababu unaweza ukapelekea labda kitu fulani ambacho wao hawakitaki kwa wakati huo. Labda kwa wakati huo kipaumbele ni elimu, watoto wanataka shule nzuri, walimu wa kutosha, wasome, waondokane na ujinga. Vitu kama hivyo ni vizuri sana, lakini huwezi kuwajengea soko wakati uhitaji ni wa elimu. Kwa hiyo maendeleo lazima yawe human centered kwa mujibu wa wataalam. Kwa hiyo PhD jamani, ninawajibu maana nimeulizwa, bwana mdogo unaongea vizuri sana kuhusu Afrika, lakini tuambie una define maendeleo kwa namna gani? Hivyo ndivyo ambavyo nina define development, na ni kwa mujibu wa mitazamo ya wasomi mbalimbali ambao wanaeleza kwa kina. Kama kutakuwa na swali, niko tayari kujibu. Wewe usiogope kuuliza, uliza, tutajibu kulingana na tafiti, tutajibu kulingana na vile ambavyo tumekuwa tukisoma darasani. Jina langu ni Jackson Mwanuzi, mwana majumui mambo leo. Ya, nashukuru.